Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
Unamwamini Adam kama ni kiumbe wa kwanza aliyoumbwa na Mungu?
Adam ni neno yenye nasema mwanaume, haisemi, haiko jina ya mtu. Na wakati unaniuliza kama naamini ya kwamba Adam ndio aliumbwa wa kwanza na Mungu, nakwambia hapana. Kwanza nisha kwambia mtu ndio alijenga Mungu, si Mungu alijenga mtu. Sasa nani aliumbiwa wa kwanza na Mungu? Hapana, ni Mungu ndio aliumbiwa kwanza na mwanadamu. Kwa juu mwanadamu alikuwa mbele kila kitu kiwe, mtu kwanza alikuwa. Na kisha mtu kuwa muhali yake ya tunaita ya kiroho, akijikuta anakuwa muhali ya kimwili, akavala mwili, akaitiwa mtu. Hii hadithi yenye tuko nayo ndani ya Biblia inasema juu ya Adamu ni hadithi wanatunga kwa kutafuta kuonesha mwanzo ya kizazi ya Israeli, lakini haiko mwanzo ya kizazi ya mwanadamu chini ya jua, hapana. Yeah.
Unasema kwamba Adam, neno Adam ni hadithi ziko kwenye akili za watu, midomo ya watu, lakini sio kwamba Adam ndio kiumbe wa kwanza kuzaliwa. Hebu unataka kuniambia kwamba hii dunia hii ameitengeneza nani?
Wakati mtu alikuwa anatoka mhali yake ya roho kukamata hali ya mwili, ilibidi mwili uwe nafasi kuitekaa, kwa juu haiko kama roho ambayo haina budi ya kuwa nafasi. Na wakati mtu alianza sanguka, ndio kulianza tengenezewa fasi kwenye huyo mtu atakia ikaa, na aliyetengeneza ni mtu tena mwenye yeye alikuwa anabakia munivo mwenye yeye akuanguka, alibakia muhali yake yenye siite Mungu, lakini umilele ya roho. Kwa juu mtu ndiye alikuwa aitema Mungu wakati alitafuta anza kuabudu, wakati alikuwa anashindwa.
Unaamini mtoto anakaa tumboni kwa mama yake miezi 9?
Hiyo naamini hivyo.
Na anapokuwa tumboni kwa mama yake anakuwa kama nani?
Kiswahili unaniuliza pale iko nguvu, kwa juu najua ya kwamba mtoto akishaeneza mimba ikishaeneza miezi 3, huyo anakuwa mtu. Kwa juu kuna kuja roho wala nafsi ambayo itaikala ndani ya huyo ya ile mimba yenye tunaita inatoka nasema sana français causale. Wakati inakuja inaleta hali mpya, inakuwa sagisi huyu mama ameshikwa, iko posede, anakamatika na ingine roho fulani inampatia hali ingine fulani fulani kulingana na jinsi mtoto atakuwa.
Na unaponambia kwamba miezi 3 anakuwa ni binadamu, yuko ndani ya tumbo la mama, unasema roho inatoka inakuja ili kutengeneza kuwa kiumbe kilichokuwa hai. Roho inatoka wapi? Nani anaileta ile roho?
Wakati roho inakuwa tayari kuzaliwa, ni ayo ndio inakuwa tayari kuzaliwa kwa kuja hapa kudunia. Na wakati inakuwa tayari kuja kudunia, inatafuta katika mafamilia mahali ambako inapashwa lipia vitu vinalingana nayo. Hii inaingia kwa mada yetu ya tatu kama sidanganyiki. Maana inaangalia mahali ambayo inapashwa zaliwa, hapo sasa ndio inatayarisha fasi. Wazazi wanafanya tu mwili ambayo haina dhamiri, haina mwelekeo yoyote. Lakini ile roho inakuya inakia na binye inastahili kulingana na ile jamaa. Hapo inazaliwa mwele jamaa. Me inatoka mu kozale, nilisema mzuri kozale.
Samani ndugu yangu, kwa upande wangu ningetaka kujua causale d'une façon simple unaweza ukaieleza vipi? Kwa sababu wakati unaisema katika asili yake ya neno, si kila mtu anaweza akaelewa. Ni kusema ni sayari, ni univers, ni nini, ni kitu gani hasa? Kwa sababu watu wakijua pale kunakotoka hiyo watakuwa na mwamko fulani.
Bamoya banaita kozale mbingu, bengine banaita astrale. Ni inalingana tu na gisi wanatafsiri.
Na hii kozale aliyetengeneza ni nani? Kwa sababu ikiwa binadamu anakaa tumboni, Roho inatoka kwenye sayari au kwenye mbingu inakuja, si ndio? Hiyo roho nani ameitengeneza? Hiyo sayari nani katengeneza? Hiyo mbingu nani kaitengeneza? Na nani kaitoa roho huko kwenye sayari au kwenye ruzali na kuileta katika tumbo la mwanamke?
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى.